Si aniko, si wazazi, ni wewe mwenyewe. Watu wengi ndio wachawi wa maisha yao wao wenyewe. Andũ aingĩ nĩ arogi a mĩtũrĩre yao. Watu wengi ni wachawi, ni waganga kwa maisha yao wenyewe, wao ndio wamejiroga. Mtu anaitwa Jona ametumwa na Mungu vizuri sana Nineve. Baada ya kutumwa na Mungu Nineve, hakuambia Mungu siendi, na akasema lazima niende tu safari, hata kama sitaenda kule Mungu ambapo amesema. Na maandiko inasema ati akaenda siku moja mahali panaitwa Jopa, ni mahali ambapo merikebu zilikuwa zinachukuliwa, na Jona akalipa nauli vizuri sana, lakini alilipa nauli ya kuenenda Tarshishi. Hakulipa nauli ya kwenda kule Mungu amemwambia. Amejiongoza, ameamua hatafanya the will of God. Na ile kitu inafanya mwanadamu na Mungu wasumbuane hii dunia ni ule umang'aa tunajiwekelea sisi wenyewe. Unakuta vile Mungu anataka sio vile tunataka. Ni kama wazazi na mtoto. Unakutanga kwa nyumba wazazi wengi hawanyamazi. Juu vile unataka sio vile mtoto anataka. Wazazi wengi kama sasa watoto wako manyumbani, wazazi wengi ni kuongea, ni kuongea. Juu unakuta vile unaambia your son, your daughter, hawatii. Vile unakataa ndivyo anafanya. Vile unamwambia hafanyi, anafanya vile yeye anataka. Na hivyo ndivyo Jona alifanya. Anatumwa na Mungu Nineve juu dhambi zilikuwa zimeongezeka. Na nilikuambia siku ingine hapa, uangalie usiwe wewe kazi yako ni kuongezea dhambi. Ulikuta dhambi na wewe unaanza kuziongezea. Ulikuta ukahaba na wewe umeanza kuwa kahaba. Ulikuta ulevi na wewe umeanza kuwa wa munyota. Ulikuta watu na mailizi na uganga na kamute na wewe uliwajoin. Ulikuta watu bangi na wewe umeanza bangi. Ulikuta watu na wivu wakianzwa na Kaini na wewe uliwajoin. Mama, mzee, kijana, ulikuta watu na tubako na wewe ulianza mambo ya tubako. Maandiko inasema ya kwamba hawa watu wa Nineve wakawa wamefika Mungu mahali. Na nimekuomba uangalie sana usije ukafikisha Mungu mahali pa kumchokoza. Anakuangalia anasema, si huyu mtu ni mimi niliumba, kwa nini amenisumbua hivyo? Jona akaambiwa na Mungu, enda Nineve, waambie maneno yangu haya na yale na yale. But Jona akaribel, akakataa. Na ndivyo Yesu akafundisha watu ombi la Baba yetu uliye mbinguni, ati Bwana, mapenzi yako ifanye kazi duniani kama ilivyo juu mbinguni. Jona amekataa na akalipa merikebu, although hakulipa ya kule ameambiwa. Watu wa Mungu, kuna mambo tunafanya na sio yale Mungu anataka, ni yale sisi wenyewe tunataka. Ukikaa mahali ambapo kuna utawala, lazima ukae vile hao wenye utawala wanasema, lakini sio vile wewe unataka. Hii dunia ni ya Mungu, mimi na wewe ni wa Mungu. All of us belong to God. Na tukicheza wapendwa, tutaangamia. Maana kuna watu wanakaa dunia ya Mungu vile wanataka, sio vile Mungu anataka. Na ndio unaona Jona akapangua mipango ile Mungu alikuwa amepanga. Jona amelipa merikebu, anaenda Tarshishi. Mungu, shauri yako wewe, vile ulikuwa unataka twende Nineve, hatuendi. Kwa hivyo ni kama kuambia Mungu, wewe fanya vile unataka, mimi siendi kule ulikuwa unataka. Mwanaume, wacha kukaa dunia vile unataka, hii dunia ni ya Mungu. Mama, wacha kukaa dunia ni kama mko na share na Mungu. Hii dunia belong to the owner, mwenyewe ni Mungu. Sisi tuliambiwa last week, sisi ni nyama. Ukisoma Genesis 6 verse number 5, Biblia inasema mimi na wewe ni nyama. Tunakuja tunapita, Mungu anaachwa akiwa Mungu. Jona amekataa kukaa vile Mungu anasema, kuenenda kule ameambiwa. Wacheni tuache kukataana na Mungu.
Anatuambia tuache hii, ndiyo tunafanya. Wacha kukataana na Mungu mwanaume. Juzi ulikuwa mtoto, umekuwa kijana, umemea ndevu, umekuwa guka, uko karibu kutumwa shambani. Mama, juzi ulikuwa kasichana kadogo, umezaa, umeitwa shushu, uko karibu kuinama ukielekea kaburini. Wacheni tuache kusumbua Mungu na tutamani kufanya vile anavyotaka. Hakuna mtu anaishi hii dunia kama mawe. Hakuna mtu anaishi hii dunia, wapendwa, milele. Sisi wote ni wa muda mchache. Don't disturb God. Wacha kusumbua Mungu. My brother, wacha kusumbua Mungu. Sisters, wacheni kusumbua Mungu. Jona ametumwa na Mungu Nineve, amepanga yeye kwenda na Tarshishi.